Asante sana. Mimi naitwa Dr. Joseph, natoka shirika la Helvetas. Ni shirika la Kiswisi, tuko pale Mwenge, jengo la chama cha walimu ghorofani pale. Tuna mradi wetu hapa. Kwa bahati nzuri, mradi wetu pia unagusa vijana. Kwa hiyo nimeona baada ya kualikwa na mkoa, nikaona ni fursa nzuri pia mimi kuja kuongea na vijana wenzangu. Fursa nyingi ziko serikalini na sisi tunafanya kazi ili kusaidia serikali kutimiza malengo yale yale, na kwa bahati nzuri sasa hivi tuna wizara. Lakini kabla ya kwenda mbali niseme kwamba kwa kweli leo tumeshuhudia soka la viwango vya juu. Nilikuwa naona kasi ya bodaboda uwanjani, nikasema kumbe sio pikipiki peke yake, wanaweza kuwa na kasi bila kuwa kwenye chombo cha moto. Lakini pia mafundi gereji mmeonyesha ufundi mkubwa sana bila kuwa na spana mkononi. Lakini walinidokeza wakasema, bwana, hawa tukiwafunga hawa ndo wateja wetu, kwa hiyo tutawaachia achia. Kwa hiyo hongereni, ila mmewaachia mengi sana, siku nyingine mtakaza. Afisa vijana wa mkoa, mimi nikuahidi tuandae jingine, sisi tutie mkono. Baada ya mashindano kama haya, watu waondoke na zawadi. Manispaa hii tunajulikana kwa mabonanza. Mwisho, si kwa umuhimu, huwa tuna shughuli nyingi. Tunaomba pia tukiitana kwa shughuli zingine za kimazingira, kupanda miti tuhudhurie, kusafisha maeneo ya umma tuhudhurie pia. Yote hii ni kwa ajili ya kujenga Singida yetu iliyo imara. Lakini pia hapa Singida kuna jukwaa la vijana ambalo linalenga kuwakutanisha vijana na kuongea mambo yao, lina uongozi. Kwa hiyo tukiwaalika pia hudhurieni, hamtopoteza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani na kiongozi mwenzangu hapa, afisa vijana, mimi niishie hapo, ila nawapongezeni sana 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 sana.